Naam, mtazamaji wa Global TV, bado tupo msibani ambapo sehemu ambapo ndipo ulipo msiba wa marehemu Mama Abduli. Lakini nimekutana na mtu ambaye pia ni mwigizaji, lakini ni mtu ambaye anafanana sana na mwigizaji Riyama Ally. Yeye anaitwa Batuli, yupo hapa pia, tunataka tuongee naye kuhusiana na Mama Abduli tukia kabla hajaumwa mpaka anaumwa, mara ya mwisho labda waliongea nini. Batuli, habari yako?
Nzuri.
Pole.
Asante. Pole nawe pia.
Kwa mara ya kwanza unaweza kukumbuka ulipata lini habari za kuugua kwa Mama Abduli?
Mimi nilipata habari za kuugua Mama Abduli punde tu alipopelekwa hospitali, kwa sababu taarifa zake zilitumwa na afisa habari kwenye group. Kwa hiyo nafikiri wote ambao ni waigizaji TDFA tulipata taarifa.
Na kipindi wakati anaugua ulipata nafasi ya kuonana naye?
Ya, nilikwenda hospitali Muhimbili kule na nilikwenda kumuona.
Na unaweza ukakumbuka labda wakati mnaongea neno gani la mwisho ambalo unakumbuka alikwambia?
Mimi ninachokumbuka tu ni kwamba wakati nataka kuondoka, kwa sababu manesi walikuwa wanasisitiza sana kwamba apumzike kutokana na watu wengi walikuwa wanaingia kila wakati. Akaniita akaniambia, Batuli mwanangu, usiondoke bila kupiga picha na mimi. Hivyo nikachukua simu nikapiga naye tu picha. Manesi wakawa wananihimiza nitoke sababu walikuwa wamechoka, yani muda mwingi kila wakati watu wanaingia. Hivyo nikapiga naye picha, basi mimi nikaondoka.
Okay. Na kwa upande wa wasanii, kwa sababu tunajua wasanii huwa wana mikakati yao mbali na familia, je, unaweza kutuambia labda kwa nyinyi wasanii mna mikakati gani mpaka sasa hivi?
Mikakati ni taratibu ambazo huwa wasanii tunajiwekea kila anapotokea mwenzetu anapata matatizo. Kwa hiyo ndio tuko kwenye taratibu hizo kuendelea nayo.
Okay, asante sana na pole tena.
Asante.
Naam, mtazamaji wa Global TV, kama nilivyokuambia tupo nyumbani kwa marehemu Mama Abduli, na ndipo ambapo msiba ulipo ni Mburahati. Hapa ndipo msiba ambako ulipo, familia nzima, ndugu wote wako hapa, na bado tutaendelea kukujulisha, bado tutaendelea kukupa kila habari ambayo inahusiana na tukio zima la msiba wa Mama Abduli. Cha msingi ni kuendelea kukaa na sisi hapo, kuendelea kukaa kwenye Global TV, kuendelea kupata kila habari ambayo tutairusha. Kwa niaba ya Global TV nzima, pole kwa kila mtu ambaye ameguswa na msiba huu, na pole kwa familia, pole kwa ndugu, pole kwa jamaa, pole kwa watoto, pole kwa mama mzazi pia wa Mama Abduli. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa.